Na mtazamaji, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amekashifu maandamano yanayoendelezwa na Azimio la Umoja dhidi ya serikali. Akizungumza leo hii katika shule ya msingi ya New Kihumbuini, Waziri Machogu amesema kuwa serikali itaweka mikakati thabiti itakayohakikisha usalama imeimarishwa shuleni wakati wa maandamano dhidi ya serikali inayotarajiwa kufanyika wiki ijayo.
Let us believe and pray.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amekashifu tukio la Jumatano wiki hii katika shule ya msingi ya Kihumbuini kufuatia kushuhudiwa kwa maandamano dhidi ya serikali humu nchini. Akizungumza leo hii alipozuru shule hiyo, Waziri Machogu ameelezea kusikitishwa kwake na hali ya wanafunzi kurushiwa vitoa machozi, suala lililopelekea kukimbizwa hospitalini kwa zaidi ya wanafunzi 50 baada ya wanafunzi hao kuzidiwa na makali ya vitoa machozi. Hata hivyo, Waziri Machogu amewatetea maafisa wa polisi kwa kusema kuwa si wao waliorusha vitoa machozi kuelekea kwa wanafunzi, akisema kuwa vitoa machozi hivyo vilirushwa na waandamanaji, huku akikashifu vikali tendo hilo lililohatarisha maisha ya wanafunzi. Akizungumzia usalama wa wanafunzi shuleni wakati wa maandamano, Machogu amesema kuwa serikali itaweka mikakati hitajika ili kuona kwamba wanafunzi shuleni wapo salama wakati wa maandamano humu nchini. Hii ni licha ya muungano wa Azimio kutangaza maandamano wiki ijayo. Waziri Machogu amesema kuwa shule za umma zitasalia wazi. Aidha, Waziri Machogu ametoa wito kwa muungano wa Azimio kusitisha maandamano yake dhidi ya serikali, akisema kuwa maandamano hayo yanasababisha maafa makubwa na uharibifu wa mali, wala si mabadiliko kama upinzani inavyosema. Vilevile, Machogu ametoa wito kwa Wakenya kutojihusisha na maandamano hayo ili kuhakikisha kuwa amani imedumu humu nchini. Sadfa kubwa kutokana na kuwepo kwa mbunge wa Westlands ubavuni mwake Tim Wanyonyi aliyekabiliwa na maafisa wa polisi kwa kuongoza maandamano siku hiyo ya Jumatano.